TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV.
Naam, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Swahili Gospel on Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X almaarufu kama Twitter. Huu ni usiku ambao umebarikiwa, nichukue fursa hii kukukaribisha tena kwa mara nyingine ndani ya Swahili Gospel. Nikushukuru sana kwa kuweza kusubscribe. Nikwambie leo tuko ndani ya viwanja vya Mbezi Garden Hall. Bwana, usiku wa leo ni usiku wa Living Proof ambapo Zoravo amekuwa na tukio lake leo hapa ambalo limeshirikisha watumishi mbalimbali. Pembeni yangu hapa kulia yuko Kavishe, moja kati ya watumishi ambao kwa sasa hivi wanawabariki watu vibaya mno kupitia huduma zao. Habari ya uzima mtumishi?
Namshukuru Mungu, sijui nyie.
Salama kabisa, uko sawa?
Namshukuru Yesu mno.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya kwa ajili ya Mungu.
Mungu ni mwaminifu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
2026 kwako imekuwa ina maono gani toka imeanza hadi sasa?
2026 ni mwaka wa baraka na kwanza tumeupokea kwa namna ya ajabu. For me ni mwaka wa matendo makuu ya Mungu. Kwa huu mwaka utakuwa wa ishara na maajabu na mambo makubwa mengi sana yatafanyika. Yaani tu watu wajiandae kuwa busy na mambo ya Mungu kwa sababu yako mengi sana. Yeah.
Ushirikiano wako baina yako wewe na Zoravo, lakini pia hata ukiangalia kina Paul Clement, nimeona hapo unaingia na Paul Clement. Kuna maisha gani ambayo yanaendelea pembeni ya huduma ambazo tunawaona kila siku labda kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine za kihuduma?
Kimsingi hata leo humo ndani moja ya conversation tunaenda huduma ambayo nimekuja kufanya mimi ni story. Tumekuja kupiga story ya maisha yetu toka tunakaa Tunakaa chumba kimoja,
Story tu. Wewe ukiwa wewe na nani chumba kimoja?
mimi, Zoravo na Paul. Kwa hiyo it's going to be amazing hapo ndani na kila ambacho tunakwenda kukizungumza.
Hongereni sana.
Amen. Amen.
Kuna kitu special ulikuwa unanong'oneza hapa nyuma kabla hatujaanza kuzungumzia kuhusiana na Living Proof leo. Ukaniambia kwamba kuna jambo langu linakuja, ni jambo gani hilo ambalo linakuja tukae attention?
Mungu ametupa maono ya Secret Room toka mwaka jana, na mwaka huu sasa Mungu ametupa neema ya kuja na edition special, special edition. Moja ya hiyo edition ni ya kuwakusanya watu kwa magrupu. Kwa mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 13 tunaanza na mabinti na wamama peke yao hapa hapa Mbezi Garden. Yaani ukumbi mzima utakuwa ni mabinti tu. Wamsifu Mungu, wamtukuze Mungu, wapate kuzungumza na watu ambao wamewatangulia na kuwafundisha maisha ya wokovu. Yaani it's all about that. Kwa hiyo ni mtoko wa mabinti. Tarehe 17 mwezi wa 4 tunakutana na vijana wa kiume. Kwa hiyo tutakuwa na edition za magroup, itakuwa ni utukufu sana. Huu mwaka yani una mambo mengi sana. Yeah.
Tuzungumzie generation yenu imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye huduma kwa hiki kipindi cha karibuni hapa. Kuna wale ambao watu wa huduma ambao wamewatangulia ma legend kaka zenu wakina Mwabuka, yes, wakina Ambwene. Wanasema mna spidi kali sana, mnawapeleka mchaka mchaka kidogo.
Kimsingi ni kwa sababu ya msingi waliotutengenezea. Yeah, yani kwa sababu wameshatokea msingi mzuri. Sasa unajua nyumba ni msingi. Ukishaweka msingi, mzee unapandisha. Hapo mbeleni kwenye finish pia ndo pana kazi. Kwa hiyo na sisi ndo tunapandisha lenta hivyo. Kwa hiyo yani speed ni kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa ajili yao, kwa sababu isingekuwa kwa foundation, kwa msingi waliouweka, inawezekana leo sisi tungekuwa tunaonekana vituko. Lakini heshima sisi tunaopata saizi, tunaheshimika kama watumishi na tunatambulika kwenye jamii na taifa la Tanzania na mataifa mengine. Ni ule msingi ambao waliotutangulia wameweka. Kwa hiyo heshima ya kwanza iende kwa Mungu, lakini kwao sisi tu tumepokea walivyotupa. Ni vile sasa unajua vijana wana spidi. Kwa hiyo sisi tunakimbia tu kwa spidi, lakini kile ambacho wamekianzisha. Yeah.
Tarehe 13 mwezi wa kuna jambo letu
3 hapa hapa Mbezi Garden. Amen.
Na kushukuru sana kwa time yako, lakini pia ubarikiwe sana. Unaweza ukawabariki pia watazamaji wako na watu ambao wanabarikiwa na huduma yako saizi, ukawaambia lolote lile.
Tuendelee kusupport kazi ya gospel na tuendelee kusupport media hizi ambazo zinasimama na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji kupelekwa mbele. Lazima tusimame pamoja kuipeleka mbele. Amen. Thank you.
Asante sana mtumishi.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV.